Sasa tunasema kwamba tunahesabu dakika au tunaweza kusema kwamba tunahesabu masaa tu kuelekea kwenye fainali ambayo itachezwa hapo kesho majira ya saa 4 kamili. USM Alger ambao ndio wenyeji kwenye mchezo huo wakiwakaribisha Yanga kutoka ndani ya Tanzania. Tayari kwa upande wa kocha Nasreddine Nabi, kocha mkuu wa klabu ya Yanga, ameweka wazi orodha ya wachezaji ambao watakao kwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Kwa hiyo hapa mimi kama kawaida yangu nakwenda kukutajia orodha ya wachezaji ambao watakuwepo kwenye mchezo hapo kesho. Kabla sijakutajia hapa orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo dhidi ya USM Alger, fainali hiyo ambayo Yanga wanahitaji jumla ya goli 2-0 ili waweze kuwa mabingwa. Tayari majina yapo wazi hapa na ninayo, lakini kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito JR. Karibu tuweze kuangazia majina hapa ya wachezaji ambao watahusika kwenye mechi hiyo. Kwa upande wa magolikipa ambao watakwenda kuhusika, yupo golikipa Metacha Mnata. Tunafahamu pia ni golikipa nambari 2 ndani ya klabu ya Yanga kwa hivyo sasa, hasa kutokana na kile ambacho amekuwa akikitoa pale ambapo anapata nafasi. Lakini pia golikipa Djigui Diarra kama kawaida yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo, fainali hiyo ya kombe la shirikisho. Hapo ni upande wa magolikipa, lakini pia kwenye upande wa mabeki yupo Juma Shaban, Soda ya Bemba, Mkongomani huyu, yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakao kwenda kuhusika kwenye mchezo. Lakini pia Kibwana Shomari naye pia yupo kuelekea kwenye mchezo hapo kesho kama kawaida. Lakini pia Joso Marisa Mutambala naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakao kwenda kuhusika kwenye mchezo. Wakati huo pia kwenye upande wa mabeki wa katikati yupo Ibrahim Bacca, beki ambaye kwa sasa ameimarika kwelikweli, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa anatoa msaada ndani ya klabu ya Yanga, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa ni mtulivu. Lakini pia Dickson Job naye pia yupo kuelekea kwenye mchezo hapo kesho, fainali ambayo watu wanaitolea macho kwelikweli. Lakini pia fahamu kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha ndani ya klabu ya Yanga naye pia atahusika moja kwa moja kwenye mchezo. Lakini pia yupo Yani Kibangala. Yani Kibangala tunafahamu pia moja ya kiungo ambaye amekuwa na umahiri wa hali ya juu kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza, Yanga inakuwa na utulivu kwelikweli. Lakini pia yupo Zawadi Mauya, bwana Gift Mauya tunafahamu si mchezaji ambaye amekuwa anaanza mara kwa mara, lakini akipata nafasi anaonyesha ukubwa wake ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia yupo Mudathir Yahya ambaye yupo kuelekea kwenye mchezo. Mudathir Yahya tunafahamu pia moja ya mchezaji ambaye amekuwa na umahiri wa hali ya juu. Lakini pia Abubakar Salum Shwaboy naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakao kwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Lakini pia bila kusahau Stephane Aziz Ki ambaye wengi hawakupenda namna ambavyo alicheza kwenye fainali iliyopita ambayo ilicheza pale Dar es Salaam, hakuwa kwenye ubora wa hali ya juu, lakini pia yupo kwenye orodha kama kawaida. Lakini pia yupo Faridi Maliki Musa kwenye upande wa wachezaji wa pembeni. Tunafahamu kwa upande wa Farid Mussa, moja ya mchezaji ambaye amekuwa pia na umahiri wa hali ya juu hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Lakini pia yupo Jesus Duka Pele Moloko kuelekea kwenye mechi ya hapo kesho. Tunafahamu mechi iliyopita kuweza kupata nafasi, hivyo kwenye mechi ya hapo kesho kuna uwezekano mkubwa akapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza kwa upande wa Jesus Duka Pele Moloko. Lakini pia yupo Bernard Morrison kuelekea kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mawinga wako vizuri, Kisinda, Moloko, Farid Mussa, Bernard Morrison kuelekea kwenye fainali. Jeshi linakuwa limesimama kweli kweli. Lakini pia kwenye eneo la washambuliaji yupo Fiston Kalala Mayele ambaye ana mabao 7 mpaka sasa hivi na ndiye mchezaji ambaye anaonyesha kabisa kwamba ataondoka na kiatu. Lakini pia Kennedy Musonda naye pia yupo kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho. Lakini pia bila kusahau bwana mdogo Clement Mzize, ama unaweza kumuita Walidi Mzize, kutokana na kujibadilisha, baada ya kubadili dini akabadili jina, sasa hivi anafahamika kwa Walidi.
Lakini bado jina lake linaendelea kusalia vile vile. Clement Mzize atakosekana kwenye mechi. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye fainali dhidi ya USM Alger. Kwa upande wako unadhani Yanga watatoboa ama mambo yatakuwa vile vile? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.